Karibuni sana kwa video yangu nyingine, na leo tunakwenda kuangalia app 10 bora za mwezi huu wa April mwaka huu wa 2020 ya. Na kumbuka link hizi app zote zipo kwa description, unaweza ukazipata ya. Usisahau kusubscribe channel yetu na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Jina yangu ni Jemax, tunaangalia Maxtech TV. Sasa na app ya kwanza kwa list yetu leo hii ni Icon Pack, inaitwa Limeline Icon Pack ya. Ni icon pack nzuri sana kama unavyoiona, ina icon nyingi na ni mpya kabisa Play Store, unaweza ukaipata kwa kutumia link ambayo ipo kwa description ya. Ni app nzuri sana, ni icon pack nzuri ambayo inakuwa ina icon zake. Icon zake zinakuwa na mistari meupe ya kama unavyoiona, inakuwa na mistari meupe na ya njano, na icon pack zenyewe zinakuwa zina rangi ya njano ya. Hii design ya hizi icon pack ni nzuri sana na hakika utaipenda, na pia inakuja na wallpaper na pia iko compatible na launcher nyingi ya kama unavyoona, hizi zote ni launcher ambayo inaweza ikasupport ya. Sasa kama unavyoona ukisha apply basi inaonekana hivi ya kama unavyoona hapo. Mimi apply kwenye Hyperion launcher inaonekana vizuri ya. Na app nyingine kwa list yetu leo ni KCLK ya. Sasa hii ni app ambayo sasa ni app kama KWKLWP ya. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kuedit lock screen. Sasa kama kuna simu yako unataka kubadilisha lock screen, basi unaweza kutumia hii app ku customize lock screen kama unavyoona. Unaweza kubadilisha lock screen ya kama unavyoona, unaweza kutumia sad apps nyingi ambazo zipo Play Store na zingine ambazo zinazidi kutoka ya. Unaweza kubadilisha lock screen. Kwa mfano, unaweza hii hapa inatumia lock screen ya Samsung S10 na S11 ya. Ni app nzuri sana ambayo itakusaidia kubadilisha lock screen ikawa kijanja zaidi ya. Na app nyingine kwenye list yetu leo inaitwa Selvi. Sasa Selvi hii ni app ambayo itakusaidia wewe kusoma au kuandaa speech huko ukiwa unajirekodi ya. Sasa kikubwa kwenye hii app ni kwamba ina maneno yata display kwenye screen huku ukiwa unajirekodi kwa kutumia selfie, basi moja kwa moja maneno yatakuwa yanapita. Sasa utakuwa unasoma na ukieleza ya. Ni app nzuri sana, na pia unaweza uka export maneno kutoka kwenye file manager na moja kwa moja ukaanza kuyasoma, au unaweza uka create. Kwa mfano ukienda kwenye hiyo plus button hapo, ukibonyeza create new, basi unaweza uka create maneno yako ambayo sasa baadaye unaweza kuja ukasoma na ukajirekodi video yako na video yako ikaonekana nzuri sana. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia kuandaa speech. Ni app nzuri sana, nimekuta Play Store nikaona sio mbaya, na hii app nikifuture kwenye hii video sababu ni bonge moja la app na kurecommend we download. Link iko kwa description yeah. Na hiyo ndo Selvi. Sasa tukiingia kwenye app nyingine, hii ni inaitwa Material Shade. Sasa hii ni app ambayo inakupa design ya material shade kwenye simu yako ya. Kama kwa mfano mimi natumia Android 6, sasa nikitaka material shade naweza nikatumia hii app ya material shade nikapata shade ambayo iko hivyo, ambayo ni shade hii ni shade ya Android 9. Hata kama sina Android 9 lakini utaona screen yangu inakuwa ni Android 9 ya. Ni app nzuri sana, na pia unaweza ukaicustomize kwa kubadilisha rangi za tiles na vitu vingine, na pia na customization menu kubwa sana ambao unaweza ukaexplore na ukabadilisha mambo mengi yeah. Na app nyingine kwenye list yetu ni Super Status Bar ya. Sasa hii ni app ambayo inabadilisha status bar yako ya. Kwa mfano kama unavyoangalia hapo juu, mimi natumia status bar ya Android 6, lakini nikibonyeza hapo start moja kwa moja inatumia status bar ya Android 10 ya. Sasa hii Super Status Bar inakuja na gestures nyingi. Sasa unaweza ukai customize status bar yako hapo juu ya. Kwa mfano unaweza ukaimodify, na pia kama style, kama unavyoona kuna Android 10, kuna status bar ya Android Pie, iOS, MIUI na zingine nyingine zinakuja kwa watumiaji wa Premier au Pro ya. Ni app nzuri sana, na pia unaweza ukapunguza mwanga, na pia unaweza ukacustomize wewe unavyotaka, jinsi unataka utumieje hii status bar yako ya. Ni app nzuri sana ambayo na recommend, link kwa description, unaweza ukadownload mwezi huu wa Aprili mwaka 2020 ya.
Na app nyingine kwenye list yetu leo ni True Amps. Sasa kuna watu zamani walikuwa wanapenda kama simu zao ukichomeka kwenye chaji basi inaonyesha figure fulani hivi kwamba inaonyesha ina chaji, yani inakuwa always on AMOLED. Sasa kwa kutumia hii app imeleta ile function tena, unaweza ukachomeka simu yako kwenye chaji na ikaleta kitu kama hichi ya kama unavyoona simu yako itawaka na ita display figure kama hii ambayo inaonyesha charging, na pia unaweza ukainteract na message zako na kila kitu na notification zako kwa kutumia hii app ya True Amps. Sasa ni app nzuri ambayo inakupa hii functionality ambayo ilikuwa imeshasahaulika kwenye hizi Android ambazo zinatolewa. Na app nyingine kwenye list yetu leo ni Almighty Volume Key. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kucustomize volume key zako ya. Yaani action hizo zinafanya action gani, kwa sababu ukibonyeza labda up up mara mbili ya volume key unaweza ukachagua kwamba i switch off brightness, i switch off Bluetooth, iwashe Bluetooth, igeuze screen. Yani unaweza ukaweka functionality nyingi tu au command nyingi sana, task yoyote unayotaka ifanye. Kama unavyoona kuna gestures zipo nyingi sana ambazo unaweza ukazitumia na ukaicustomize hizi volume key zako ya. Na app nyingine kwenye list yetu ni Filter Box. Sasa hii ni app ambayo ni notification manager, yani sasa notification zako zote hata kama ambazo umezifuta kwenye shade yako basi zote utazikuta humu, ambayo itakuonyesha ni muda gani imetumwa, na pia itakupa analytics za notification kulingana na kila app ya, na pia unaweza kucustomize ya. Ni app nzuri sana ambayo itakusaidia wewe kumanage notification zako kama ni mtu wa kuzifuta notification zako kutoka kwenye shade ya. Na app nyingine kwa list yetu inaitwa Look Up. Sasa hii ni dictionary app ambayo sasa unaweza ukaandika jina lolote au kitu chochote na ikatoa maana yake chap na laka ya. Kwa mfano nimeandika happen, basi itakupa maana yake, na pia kikubwa inakuja na maneno ambayo unaweza ukafanya pronunciation ukibonyeza hapo chini ya. Ni nzuri sana. Pia unaweza ukaselect text hata kama uko kwenye website, kama uielewi basi unaweza ukaselect afu ukabonyeza share moja kwa moja ukaenda kwenye lookup, basi meaning au maana hilo jina itatokea. Na app ya mwisho kwenye list yetu leo ni Drive. Sasa hii ni app ambayo inakusaidia kufanya analysis za apps na yani jinsi matumizi ya storage yako kwenye simu yako ya. Kama unavyoona ni app ambayo inakupa analysis na storage, ujue mafaili gani yanachukua sehemu kubwa, mafaili gani nikiyafuta nitapata space kubwa ya. Ndio kazi ya hii app ya Drive. Ni app nzuri sana ambayo na recommend uitumie ya, kama unataka kufuta mafaili yako au unataka kujua storage yako ikoje, unaweza kufanya analysis kwa kutumia hii app ya Drive ambayo ni app nzuri sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu.